Ni mwenye kunyamaza. Hadithi nyingine pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yastakimu imanan abdan hatta yastakimu qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema hawezi kutengea mmoja wenu imani yake mpaka utengee moyo wake. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hawezi kutengea moyo wake mpaka utengee ulimi wake. Angalia sahaba Aswad ibn Asram radhiyallahu anhu alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ausini ya Rasulullah, niusie mimi ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, je, wewe wamiliki ulimi wako? Akamwambia, ya Rasulullah, vipi nimiliki ulimi wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza suala la pili, akamuuliza, je, wewe wamiliki mikono yako? Sahaba kama yule akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, vipi niweze kumiliki mikono yangu? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia ulimi wake, akaendelea akamwambia, miliki pia mikono yako. Akamuuliza, ya Rasulullah, vipi nitamiliki ulimi wangu na vipi nitamiliki mikono yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ukiwa utazungumza lolote, falyakul ma'rufan, basi ongea mambo mema. Na vipi nitamiliki mikono yangu? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, an yabsuta yadahu ila khairi, asishike kitu chochote isipokuwa kiwe na khairi. Kwa hivyo hizi hadithi zote zinamaanisha kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atuambia tumiliki milimi zetu, hizi ndimi zetu tuzimiliki. Tumwangalie Asayid Muhammad ibn Hasan Al-Nadhiri alikuwa akimiliki vipi ulimi wake? Je, alikuwa yuko sambamba na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Je, alikuwa akimiliki ulimi wake? Kila alomuona alikuwa ayajua sifa zake tatu kama hizi. Kwanza, alikuwa kama afanya jambo itakuwa yosoma Al-Qur'anul Karim, yofanya mambo matatu. Ikiwa hasomi Al-Qur'anul Karim, utamuona akisomesha darasa. Ni jambo la pili alikuwa nalo. Ikiwa hasomeshi darasa, alikuwa na tasbihi yake akisoma. Hakuna hata mmoja alomuona hata siku moja akimsema yoyote wala akimsengenya yoyote ama yuko katika skandal yoyote. Hakuna hata mmoja katika tarehe aloishi katika ulimwengu huu mpaka alipoondoka katika ulimwengu huu alikuwa na sifa ya kumwongelea mwenzake, ama alikuwa na sifa ya kusengenya watu, ama alikuwa na sifa ya mzozo wa kila aina na elimu aliyokuwa nayo. Lakini la hasha, kila utakayemuona atakueleza sifa tatu kama hizi alikuwa nazo. Kwanza, alikuwa akipenda kusoma Qur'anul Karim. Jambo la pili, akiwa hasomi Qur'anul Karim, alikuwa katika darasa akisomesha, na akiwa hayuko katika darasa akisomesha, kila pindi ukienda kumwangalia ama ukimtembelea katika nyumba aliyokuwa akiishi ndani yake, alikuwa na tasbihi akisoma. Hakuwa na taimu ya kutafuta ya watu, hakuwa na taimu ya kuongelea watu, hakuwa na taimu ya kutafuta mambo ambayo kwamba hayalingani na yeye vile alikuwa alivyo. Lakini wakati wowote aliuweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wowote ni ile elimu ambayo kwamba aliyokuwa nayo aliyomsomea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akajua faida ya ule ulimi ambayo kwamba alopewa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni ulimi wenye kusoma Al-Qur'anul Karim, uwe ulimi ambayo kwamba wa kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na uwe ni ulimi wa kueneza kheri ya kila aina. Hii ndio ilikuwa ni sifa yake.
Sifa yake kuwa alikuwa ikimwona ambaye kwamba ukikutana naye atakuambia neno la kwanza, neno la pili, atakwambia karibu. Ukizungumza naye katika tarehe ambayo kwamba watu wote walikuwa wakieleza, ikiwa utaenda kumwangalia utazungumza naye maneno mawili matatu, baada ya neno la tatu ukiwa mumenyamaza, atakuambia karibu, kwa sababu alikuwa hapendi kumwongelea yoyote, hapendi kusikia mambo ambayo kwamba yatamfanya moyo wake uwe unasusua. Mioyo yasusua kwa sababu ya kusikia habari nyingi. Ulimi wako ukuteudhibiti, utakuwa wasikia habari ya kila aina, na wewe ikiwa utaongea habari za kila aina, ina maana kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, itakuwa wewe utaua moyo wako, na ukiua moyo wako itakuwa hakuna kheri ambayo kwamba utaweza kuieneza, hakuna kheri ambayo kwamba utaweza kuifanya. Asayid Muhammad Ibn Hassan mwenye karama, sifa yake ilikuwa ni ulimi wake. Ulimi wake ndo ulioweza mpaka leo watu wakaweza kueneza tarehe yake, wakaweza kumueneza yeye alivyo, kwa sababu aliweza kufuata manhaji ya Bwana Mtume Muhammad. Manhaji ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad ni kile ambacho kwamba ukiwa utakisoma ukitendee kazi. Ushasoma ulimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia nini? Amsaka alaika lisanak, shikilia ulimi wako. Ikiwa utaweza kuushikilia ulimi wako, bimaana utakuwa umeingia katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad. Na ukiingia katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad, kila mambo ambayo kwamba utakuwa wayafanya itakuwa wamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ndimi zake. Najua yuko hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini? Watu wema hawajafa, waruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko na sisi, yuwatusikia, na hizi dua tunazompelekea yuwazipata. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa elimu yake aliyokuwa nayo, kwa baraka ambazo kwamba alikuwa nazo, mpaka ismu mulakab yake ilikuwa ni mwenye karama, kwa sababu alikuwa na karama nyingi. Alikuwa maneno yake akitoa, yuwayatoa maneno kutoka katika moyo wake. Ulimi wake alikuwa hatoi neno lolote, wala hakuambii neno lolote, wala hakuamrishi lolote isipokuwa lina kheri. Alikuwa hapendi kuamrisha mambo ambayo kwamba hayana kheri. Alikuwa hapendi mizozo. Hautawahi kusikia hata siku moja yoyote ambaye kwamba ataeleza tarehe ya mwenye karama akwambia alikuwa na mzozo ndani yake, maneno yake yalikuwa ni ya kufarikisha watu, lakini aliutumia ulimi wake kwa kuunganisha watu, aliutumia ulimi wake kwa kufanya mambo ya kheri, aliutumia ulimi wake kwa kueneza elimu ambazo kwamba wengi wamepata elimu kupitia kwake yeye, na elimu yake ilikuwa na fathi kubwa. Mwangalie mwanafunzi wake yoyote ambaye kwamba alokaa akapiga goti mbele yake, angalia ile ajabu ya elimu aliyokuwa nayo, ajabu ya ile fatha aliyokuwa nayo, ajabu ya ule ulimi ambao kwamba mtu kama huyo awe ni mwenye kuongelea. Angalia yule mtu ambaye kwamba alolelewa na Said mwenye karama, ulimi wake pia akiongea, angalia tofauti ulimi wake akiongea, yale maneno anaongea, angalia ile tawadhu aliyokuwa nayo, angalia ile elimu anavyoitumia. Yoyote alopata manhaji yake na alokaa chini yake, mpaka wale wanafunzi wake pia hawana scandal, kwa sababu ya ile ilmu na baraka ya ndimi zake aliyokuwa nazo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi zake atujalie pia tuwe miongoni waliopata ndimi zake, na hizi dua ambazo kwamba tumpelekea, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime baraka zake, asitunyime nafahati zake, asitunyime elimu yake ambayo kwamba aliyokuwa nayo, asitunyime fathi ambayo kwamba aliwapatia wale wanafunzi wake. Mimi sikuongea isipokuwa ni imtithala amri ya Said Uraidh, yeye ndo Amenipatia nafasi kama hini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ambarikie yeye, ambarikie ile kazi ambayo kwamba yuwaifanya. Ni kazi ambayo kwamba yapendekeza na ni kazi nzuri ambayo kwamba aliyoishikilia, kwa sababu alikaa na Sayyid Muhammad ibn Hassan Jamalillah, Muhammad ibn Hassan al-Nadhiri mwenye karama, yuwajua ule mwendo ambayo kwamba alikuwa akienda nao na yuwaijua ile manhaji ambayo kwamba yuenda nayo, ndio ile fadhila ambayo kwamba yuwaikumbuka, ndio maana yuwafanya harakati kama hizi. Hakuna lengine yuwafanya harakati kama hizi isipokuwa yuwakumbuka yale mema ambayo kwamba alifanyiwa na Sayyid Muhammad mwenye karama, yale mazuri ambayo kwamba alomfanyia, ndio maana yuwafanya harakati kama hizi. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu ampatie nguvu ile aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake, Mwenyezi Mungu amtengezee lile ambayo kwamba yuwalitaka, Mwenyezi Mungu ambariki, ashapata nafahati zake, na yeye pia siwe mchoyo kutuganyia na sisi zile nafahati zake. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.